Mtazamaji wa The Rain Media, mbele yako niko na mshabiki na mwanachama wekundu wa Msimbazi Simba Mwakitale Mkwema.
Mambo yako bulbul, mambo yako bie, mambo yako mukide, mambo yako safi kabisa. Meja Isamuyo, vimanyunyu vidogo ambavyo vinadondoka hapa, vyote ni ishara ya kwamba mnyama na jambo lake.
Sije mkarudisha kodi leo.
Wapi? Kwa mwenye nyumba atatusamehe bure.
Atawasami?
Mwenye nyumba atatusamehe. Unajua hatukai bure. Unapomlipa mwenye nyumba ina maana hukai bure. Tungekuwa tunakaa bure tungekuwa tunamuogopa. Simuogopi mwenye nyumba kwa sababu unamlipa kodi, nalipa umeme. Kwa hiyo leo atatusamehe.
Mwenye nyumba na jambo lake leo anasema miongoni mwa hesabu zake ni kwa mnyama Simba Sport Club.
Wote walisema hivyo, wanahesabu. Hakuna timu ambayo haina hesabu na mnyama. Kila timu ina hesabu na mnyama. Watu wanaidiwa magari, wengine wanakimbilia kwenda kubadilishia nguo nyumba nyeupe. Yote wote wana shida na mnyama. Ujue ukishaona unamuinda Simba inabidi ujiandae. Mpaka watu wanakimbia sehemu unaenda kubadilishia nguo nyumba nyeupe, ujue unamuogopa mnyama.
Wanamuogopa mnyama.
Unamuogopa mnyama. Bila hivyo kwa nini usibadilishie nguo anakobadilishia nguo wenzio?
Alikuwa hapaelewi.
Hapaelewi kwa sababu gani?
Alikuwa
Uoga. Mwanaume mzima, chula unaogopa maji. Chula wa wapi wewe unaogopa maji?
Au maji yalikuwa mengi.
Maji yapi? Chula wa wapi unaogopa maji wewe? Leo nataka niwaambie wanajeshi, leo hatuchezi pila sambusa, pila minyamanyama. Leo ni pila gwaride tu.
Leo mnapigishana kwata.
Leo ni kwata tu. Alafu niwaambie tu mashabiki wa Simba na wenginewe, ukiona una matatizo ya kodi za nyumba, una pressure, una kisukari kinakusumbua, umepata stroke upande mmoja, hebu njoo uangalie mechi za Simba. Dr. Chama yupo, anakutibu. Chama mambo anayoyafanya lazima ufurahi, lazima usuze moyo wako, lazima upone maradhi. Dr. Mwamba Chama yupo, atakutibu maradhi yote yote.
Anatibu maradhi yote.
Una pressure, una kisununu, uligombana, uliachika, lakini Chama anayoyafanya uwanjani lazima urudi kwa mumeo, lazima urudi kwa mkeo.
Ni kweli hizi timu ndogo au timu za daraja la kati waga zinakamia sana Simba Sport Club.
Simba ni kama PSG, Simba ni kama Real Madrid, Simba ni kama Barcelona. Timu yoyote inapocheza na Simba, yani wanatamani wamfunge Simba. Ndio maana hata watu wa nyumba nyeupe baada ya kudraw walikwenda kufanya sherehe.
Shangilia sana.
Walienda kufanya sherehe, tunajua usiku ule wameenda kufungua champagne, wamedraw.
Hakuamini draw kama umeipata.
Hawajaamini kwa sababu dakika 10 za kwanza walijua zinarudi hamsa. Walijua tu zinarudi. Lakini half time, Mungu atunusuru tu. Ungewakuta huku nje wale vyura wanavyogongana wa nchi kavu na kwenye maji, wanahangaika, wanatafuta waipate draw.
Walikuwa wanatafuta kodi.
Na ile wangepasuka. Saizi mngesikia inalilahi wa inalilahi la ajuni, watu washakufa tayari.
Watu waishazika.
Yani mechi moja tu mnyama angeharibu hali ya hewa.
Huyu mnyama sasa hivi anatisha sana.
Tena nimwambie, ndio kwanza wachezaji wa Simba kama ni safari ya Kigoma, saizi ndio kwanza wanapima mizani mikese.
Wako mikese hapa.
Ndio wanaenda Kigoma, hebu niambie, maana wale wachezaji wana miezi mitano. Mimi nakwambia kweli. Ndio maana nawaambia wakae watulie. Ukimuona mwanamke sasa hivi mjamzito ana miezi, ujauzito wa miezi 5, 6, 7, ujue ilikuwa 29 Oktoba. Sasa baada ya 29 Oktoba hawakuwepo watu. Tena nawashukuru watu wanaobadilishia nguo nyumba nyeupe. Kuna Anset Oura hakuwepo. Angewatengua nyonga balaa. Na kale katope tope kale kakisema mpira udundi, angewavuruga nyonga wale balaa.
Kama ka clip kao kale walikokuwa nakauza kale.
Kaklipu gani?
Sio kwa nakauza, kuna ka clip kamoja hivi.
Mbona hawahangaiki na goli la Chama linalojadiliwa dunia nzima saizi? Saizi hata mtoto aliyekuwa tumboni alizaliwa juzi alilikuta goli la Chama. Aliwafunga. Lile goli la Chama, angekuwa refa wa Tanzania, ungesikia amebonyeza mgongo. Offside.
Alikuwa refa wetu hapa.
Marefa wetu wa kibongo. Lakini ngozi nyeupe nyeupe tu.
Ndogo ribola la msimu.
Ukishaambiwa mzungu, mzungu, maana ya mzungu unatoa M ile mzungu, unatoa Z. Ukitoa Z tunapata Mungu. Yaani mzungu yuko jirani na Mungu. Sasa wewe mpaka ukamfikie mbongo saa ngapi?
Ni ngumu sana kumfikia.
Ndio maana kuna vitu yule Chama yule huwezi ukauzuia, ukiuzuia mguu wa Chama Huwezi kuzuia mwili wa Chama. Ukizuia mwili wa Chama, huwezi kuzuia akili ya Chama. Kama nyie waandishi wa habari mlimfuatilia Chama kwa undani zaidi, au wamepotea njia. Mama yangu, mbona wamepitiliza?
Au
Au nao wanaenda nyumba nyeupe?
hamna, mimi nakuchukuliwa.
Wanaenda kuchukuliwa wapi?
Wale.
Wanachukuliwa wapi? Hilo gari linalala wapi? Kambi si hapa hapa. Jamani, nisiye kaongea sana, nisiye kaanza kuruka vichura. Hawapo hapa.
Hawapo.
Haya, umeshindwa kwenda KMC, unahangaika tu una dela lako huku. Huo anakuja kumwangalia Chama, lakini ule ndio tunasema umalaya.
Sasa nakuja kuangalia burudani. Ule
Kwa sababu unaacha nyumba yako unakuja nyumba ya jirani. Amekuja kufanya nini?
si burudani.
Wakati vyura wenzio wanacheza KMC.
Si ana burudani ya mnyama.
Amekuja kumwangalia Chama, anajua Chama atarudi tena Simba. Usitegemee hilo kwamba Chama atarudi tena kuja kuvaa jezi za manyoka nyoka.
Atamani ile goli tena afunge tena.
Anatamani wapi? Njaa inamsumbua yule, kaja blaza, umekula? Oya, mpe njoo kachukue mishikaki pa.
Akachukue.
Nimwambie unapenda vya bure, nenda nyumba nyeupe kule.
Sisi ndio vya kwao wanapenda.
Vya kwao wanapenda sana miteremko. Wenzio wanacheza kule, yana asha na nini? Anahangaika na nini?
Sana angalia burudani.
Hana nauli ya kwenda KMC.
Kila anakwenda mimi nipo mpaka nihakikishe kwamba
Usiniguse blaza, samani utanichafua.
Unaogopa nini bwana?
Jezi bwana, hiyo ya majezi yenu yanachuja rangi. Sogea kidogo mwandishi. Ananichafua jezi.
Jeza.
Zitaanza kuchujia, unaharibu jezi.
Anaharibu jezi yenye ubora kwale.
We mwanaume mzima. Mwanaume mzima kweli shababi, unaacha timu yako inacheza huko unakuja kuhangaika na mechi za Simba. Si ndio uchawi wenyewe?
Ila si burudani Mwakitalima.
Burudani gani bwana? Burudani aende akamwangalia yule nani yule anayerukaruka.
Yule kule.
Nani yule huyo huyo. Wakamwangalie kule. Ya kilichomleta nini?
Sikashanunua ile clip tayari ameiangalia.
Alafu jitu afu amevaa soksi nyekundu. Ah, udade.
Shukrani Mwakitalima.
Tuko pamoja.